Ngoma nyingi sana ambazo zinatoka wana hip hop kuhusu kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Sasa naomba unitajie wasanii watano wa hip hop au watatu wa hip hop ambao wanafanya vizuri kutoa ujumbe au wakiimba nyimbo ambayo inakugusa wewe na Tanzania mzima.
Wa kwanza Nay wa Mitego, wa pili Roma,
Ndiyo. Ndiyo.
wa tatu hip hop.
Sawa. Sasa nataka turudi hapo kwa Brother Nay. Nay kuna ngoma yake mpya imetoka inaitwa Bachela. Ile ngoma imezungumzia mambo mengi sana kuhusu habari ya ndoa, wanandoa wanateseka, wanandoa wanashinda maklabu, hawako sawa. Ukiona wanandoa wako pamoja kwa muda mrefu ujue bado ndoa yao changa. Wewe unaizungumziaje kwenye upande hiyo?
Ninaizungumzia hiyo kipengele kwa maana ya kwamba wanashinda klabu ili wapunguze stress.
Yani wanateseka kwenye ndoa sana.
Wanateseka kwa sababu moja kwamba uelewano unakuwa ni mdogo.
Uelewano ni mdogo.
Huenda pale nyumbani kuna mmoja huwa haelewani na mwenzie, huyu akisema na mwingine naye anasema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati unafika sasa mzee anaona hii bana, hii ngoja nipunguze kwanza stress huku. Mimi nikirudi nyumbani muda huo umeendaenda, nilale kidogo, asubuhi kukuche niendelee na mambo mengine.
Lakini kwenye ndoa kuna jinsia mbili. Sio kila anaenda klabu ni mwanaume, hata mama zetu nao wanakuaga wanaenda sehemu kama hizo, nao wanasema, yani wanaongea kuhusu kuumia na stress ya mapenzi.
Sio upande mmoja, sio baba au wala sio mama.
Ndio.
Yoyote ambaye anachoshwa na tabia za nyumbani kwake inayotokana na mzee au inayotokana na mama, lazima kila mmoja aongee kwa nafasi yake.
Yeah. Sababu kubwa brother ambayo unaona kwenye ndoa inaletaga sana maugomvi, makelele, sababu gani kubwa?
Sababu kubwa kubwa kabisa ni kwamba ni uelewano ni mdogo.
Uelewano ni mdogo.
Uelewano ni mdogo. Inawezekana baba anasema mama haelewi, au inawezekana mama anasema baba haelewi, au pia inawezekana wameoana watu ambao hawaelewani. Changamoto zipo, ila kama baba inabidi vingine ni vya kuvumilia na vingine ni vya kusolve, na yeye unakaza fuvu kama baba.
Ndio. Unakaza fuvu. Hasa kuhusu vijana ambao hawajaoa, unataka kuwashauri nini?
Na washauri kila mmoja aone, aingie kwenye ndoa, ashuhudie, sio kwamba kila mtu akimbie. Wakikimbia anaenda wapi kwa mfano?
Hasa ndo kama hivyo watu washasema ndoa ni visanga, ndoa ni majanga, wengine wanajinyonga,
Au ukipata unaendana naye, maisha yanaenda.
Kwa hiyo ndoa ni mtu ambaye unaendana naye.
Yes, mtu unaendana naye.
Vipi kuhusu hizi changamoto ambazo mnasema kwamba wamama huwa wanajisahau sana kuwatunza wanaume zao au ndoa zao, au nyinyi wazee mnakuwa wavivu kuhudumia kidogo?
Mojawapo wakina mama wengine ukiingia nao kwenye mahusiano au kwenye ndoa tayari anaona kama amefika,
Ndio. Yaani mama akishaingia kwenye ndoa anajiona tayari kafika, kashamaliza.
akashamaliza. Kwa hiyo masuala ya kujipendezesha yanakuwa hayapo. Masuala yale ya kumheshimu mume wake anaona it's okay.
Na ndoa ni heshima.
Na ndoa ni heshima, kuheshimiana.
Kwa hiyo anakuwa heshimu tena mume, anaona kitu cha kawaida.
Yes, anaona huyu si mume wangu tu, haendi kokote.
Naye anasema kwamba kwenye michango tutatoa na harusini tutakuja, kwamba ya hawana mpango wa kuingia kwenye ndoa. Umenielewa? Sijui hapo amesema kwamba michango tutatoa na harusini tutakuja, lakini hatuna mpango.
Wengi tu wataoa, au wanaosema tutaenda lakini hatutaoa watakwenda tu. Kwa sababu gani? Ndoa huambiwi oa. Ndoa wewe mwenyewe utaitafuta.
Lakini wamesema kwamba ndoa ni visanga,
Ni visanga ndio, lakini ndoa wewe mwenyewe utaenda utaitafuta.
kuna burudani ndani yake ya ndoa.
Kwa sababu kuna muda utafika
Ndio.
hakuna mtu atakaye kuambia brother, yule pale ndo mke wako kamuoe. Wewe mwenyewe utasema yule ndo mke wangu, naenda kuoa.
Sawa, ngoja tumalize na hii. Hivi unavyohisi ndoa nyingi ni watu wengi wapo kwenye ndoa au watu wengi wapo kwenye ndoa kwa sasa hivi? Yaani kwa hii ya sasa.
Ndoa nyingi hapa sasa hivi hapa tuseme duniani ni za kudanganyana tu.
Kwa sasa hivi hakuna ndoa.
Temporary, watu wa muda mfupi utaona miaka miwili mitatu wameachana.
Watu wa miaka gani walikuwa wanaongoza sana kutulia kwenye ndoa na watu wa miaka gani walikuwa wameongoza sana kuachana kwenye ndoa?
Kizazi cha miaka elfu ya miaka ya 90, kizazi cha miaka ya 90.
Ndio mlikuwa sana kwenye ndoa.
Miaka ya 90 haipo kwenye,
Hawapo kwenye ndoa.
hawakai kwenye ndoa.
Hao ndio wanaozungumzia naye sasa.
Yes, hao ndio wanaozungumzia Nay.
Bora wabaki kuwa mabachela.
Watabaki kuwa mabachela kwa sababu uvumilivu hawana.